Shujaa gani ambaye anasherekewa eti alifia usingizini, alifia hospitalini? Shujaa alipambana. Shujaa yeyote alipambana vitani, aliwatandika 50, aliwanyuka 100 na yeye wakampiga. Huyu ndio shujaa. Huyu ndio shujaa.
Amen.
Shujaa sio mdegevu. Shujaa sio mliaji. Naongea na wewe.
Amen.
Naongea na shujaa ambaye uko kwenye mapambano leo, ambaye uko vitani leo, ambaye uko uwanjani leo.
Amen. Yes, yes. Ndio. Ndio.
Maisha yana part 2.
Amen.
Maisha yana part 1.
Amen.
Ni sawa na season tunazozionaga, mnazoziangaliaga.
Yes. Yes. Ndio.
Hapo ulipo leo, hayo mabaya hayana utofauti na season.
Yes. Ndio. Amen.
Season ambayo part 1 ina mahangaiko, ni ya vita, ni ya mahangaiko, ni ya kukosa kodi, ni ya kukosa la mafuta, ni ya kukosa la karo, ni kukosa ada.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Hiyo ni part 1.
Yes.
Pambana nayo shujaa.
Amen.
Komaa nayo na kutukanwa.
Amen.
Komaa nayo na kukataliwa.
Amen.
Komaa nayo na kuachwa.
Amen.
Watakuacha kila mtu.
Amen.
Watakutukana kila mahali.
Amen.
Watasema unanuka.
Yes.
Waambie hata mbegu ili iweze kuota, ili iweze kuwa na mazao, ni lazima ifukiwe.
Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Ni lazima ioze.
Amen.
Ni lazima inuke.
Amen.
Hiyo ni part 1.
Amen.
Dada yangu, kwenye ndoa yako, mahangaiko ya ndoa unayopitia, hiyo ni season ya part 1.
Amen. Yes. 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 Yes.
Inakuja part 2.
Yes.
Hallelujah. Tikise mwenzako mwambie hii ni season.
Season.
Na hapa nilipo yamkini ni part 1.
Yamkini ni part 1.
Yamkini ni part 1.
Yamkini ni part 1.
Na ungelikuwa wewe unaitaka hiyo hali ulionao usingekuja hapa. Hauitaki hiyo hali na ndio maana uko hapa. Yohana 6 ule mlango mstari wa 63 chapo anasema maneno niwaambiayo ni roho, tena ni uhai, tena ni uzima. Ayayayaya, kila neno ninalokuletea ni uhai, ni uzima. Kila neno ni uhai. Ninachokuambia wewe umeikataa hiyo hali na ndio maana uko hapa. Bana kitumbua chako mpaka utaolewa. Hata kama anasema hivi, anajua yani sisi kuna kuolewa, kuna wenzako wanaolewa na wataolewa hapa hapa. Ni wewe namna utakavyojiweka kuanzia leo. Mpe tu, endelea kumpa tu. Wewe gawa tu kama njugu. Jifanye, yani jifanye umejifiatua. Siku zinaendelea unazeeka. Wewe jifanye, unajua mimi yani wewe ni mzee tu mtarajiwa mama. So jiweke vizuri. Sasa mimi nakwambia jiweke sawa. Je, hakuna mtu atakaye kubadilisha kama hujaamua kubadilika.
Amen.
Hakuna mtu atakuja kukubadilisha. Hakuna mwaka utakubadilisha kama wewe haujabadilika kichwani. Unaniona hapa nimekatishwa tamaa, nimevunjwa moyo, nimeanzisha kanisa hapo, nilikuwa hapo nyuma hapo, nikafuzu siku saa 8, nikaona blokoti, nikaitiwa mwizi, nikapigwa vibaya, nikakoswa kufa, lakini ndoto yangu ilikuwa iko ndani, niliendelea ndani yangu, na kesho naenda mlimani, wala sitokata tamaa.
Amen.
Ni namna unavyojiweka na ndivyo itakavyokuwa. Wewe ukijifanya ni dada huruma na jina lenyewe umekupa hilo hilo, sawa, muhurumie sana Mwakintwala. Bwana kabisa kabisa. Hey, we hajafanya chochote, yaani roho yako unaikabidhi, tunamwamini, hana mipango yoyote. Haya dada huruma, haya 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 haya. Na wengine mnaendaga na waume za watu. Utakapoolewa na wewe, mume wako itakuwa ni mwendo wa kuchukua.
Tu. Mama wa watu amemwandaa huyo mume kwa gharama. Wanaume, kuna wanaume ndugu yangu wako shagalabagala. Wamama jipigeni makofi. Kuna mwanaume hawi mwanaume pasipo kuandaliwa na mwanamke. Yaani kuna mwanamke anaelewa, nimeolewa na lingungangunganga, ila sasa nina kazi. Dada wa watu anaomba, mama wa watu anamwomba Mungu, anamtengeneza mume wa watu, kaka watu mpaka anakaa sawa, anakuja kuitwa mume wa mtu. Kuna gharama dada, kuna gharama. Yaani huyo dada amekomaa, amekomaa na maombi, amekomaa kuomba, amekomaa kumlilia Bwana mpaka ngunga ganga ngunga amekaa sawa sawa. Alafu wewe unaanza kukodolea macho. Sikiliza nikuambie, upandacho utavuna.
Amen.
Narudia kusema upandacho utavuna.
Amen.
Acha mume wa watu.
Amen.
Unachelewea kupata bwana wako.
Yes.
Unachelewesha kupata mmeo.
Yes.
Yuko hivi. Yaani yule ambaye anachukuaga waume za watu atazeeka na waume, kwa sababu wale washazeeka, washapitwa na wakati. Kwa na yeye atazeeka na atapitwa na wakati, hatapata wa kwake.
Amen.
Niamini mimi. Nakwambia. Ha, mchungaji, nini tena? Ah, nini tena? Kwani unafikiri umeletwa hapo, umeletwa hapo chongwe. Umeletwa hapa na Mungu amekusanya kwa makusudi, utengenezwe, uwekwe sawa wewe. Nasema na wewe.
Amen.
Naongea na wewe.
Amen.
Wewe angalia kama mtu asiyeshabikia, mwangalie mara mbili mara tatu. Na kukata tamaa, nikwambie mwanangu, wa dada, warembo, kukata tamaa ni kufa. Usikate tamaa mwanangu. Katika kumwamini Yesu usikate tamaa. Katika kumwamini Mungu usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Hata kama wanasema wanaume wakuwa siku hizi hawapo, usikate tamaa, wapo.
Amen.
Mwambie wapo.
Amen.
Ni namna ulivyojishape, ni namna ulivyojiweka, ni namna ulivyojiandaa.
Amen.
Na wanaume nikwambie, wanasoma uso wako kwamba huyu ni wa kuolewa au huyu ni wa kuchezewa. Na sura hizo zipo. Zipo. Naomba ukae mkao ambaye hujaolewa uwe wa kuolewa.
Amen.
Narudia tena nasema nabandika sura ya kuolewa, sio kuchezewa. Naweka sura machoni pako, kwenye paji la uso wako kuanzia leo. Hata kama amekukatisha tamaa, hata kama amekuchezea sana, nataka urudie tena kumwomba Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Kama hajafanya leo atafanya kesho.
Amen.
Hajafanya kesho atafanya kesho kutwa.
Amen.
Hajafanya kesho kutwa atafanya tena.
Amen.
Na watu waliopewa neema ya kuona kesho yako ni Mungu na wachawi na watu wa Mungu.
Amen.
Na vitu unavyopitia nikwambie ni yale ambayo Mungu ameweka ndani yako. Nakwambia siku zote, ameweka ndani yako ndio yanakuleta vita na misukosuko. Labda nikuulize swali moja. Kuna mtu anaitwa Daudi. Daudi anakutana, ni mchunga mbuzi, ni mchunga kondoo, ni mchunga ng'ombe. Polini anakutana na dubu. Ungekuwa unafanyaje? Dubu, unaelewa dubu? Tena changanya watu wawili, sio dubu na simba. Katika vita ya simba na dubu, sikiliza, wakikutana dubu na simba wakakutana uso kwa uso, vita yao mmoja wao lazima afe, ndio vita yao inakata moto. Daudi kwa kuwa Mungu alishamwandaaga, alimjua kwa atakuja aje kuwa mfalme, na mashetani yameona kwamba sasa huyu tumpelekee jini Maimuna, tumpelekee jini Makata, tumpelekee jini pepo fulani, tumpelekee kifafa, tumpelekee pressure, tumpelekee kudondoka dondoka kusikufanya ukate tamaa.
Amen.
Kuanguka anguka kusikufanya ukate tamaa.
Amen.
Narudia tena, usikate tamaa.
Amen.
Hayo yasikukatishe tamaa.
Yes.
Oh, yaliyokupata yasikukatishe tamaa.
Amen.
Nani Biblia Mhubiri anasema usifanye, usipambane, usifanye vita na mtu kama hakukuzuru kwa lolote. Tumia hekima hapo, chomoka salama. Chomoka hapo salama. Lakini kama dalili za mtu huyu ni mbaya, Za kukuzuru, za kukuua, jiokoe, yani pambana. Hapo sasa nikwambie, kama njia ya kutokea ni kumtwanga ngumi utoke, mpe. Halo, halo. Kwa nini usimtukane mtu kama hakuna sababu za kumtukana? Usishindane na mtu kama hakuna sababu za kushindana naye. Hiyo ndio hekima nayokupa, kwa sababu haujui kesho yako wewe nani atakaye kufungulia mlango. Huyu uliyemdharau leo utamkuta huko Ikulu, utamkuta huko ofisini, na unamwangalia na anasema wewe ndio wewe, unasema ni mimi, nisaidie, nisamehe. Ah, msikusamehe, mbona hukunisamehe siku ile? Tunaelewana? Tunaelewana jamani? Kama unanielewa punga mkono wako namna no. Hivi mpaka hapo hujajifunza, mpaka hapo hujatoka na kitu.